Khadija Mohamed Puga.
Una miaka mingapi?
Haya miaka sijui mwenzangu.
Haya, tuambie unavyofahamu eneo hili.
Eneo hili
Wewe angalia huko tu.
Mimi nimekuja hata miaka sijui, siku nyingi. Nimekuja hapa tumekaa na wenzangu, wengine wamehama, nikabaki mimi tu hapa. Nikaa hapa, yule alikuwa kapanga wapi? Huku Mtongani. Kupanga Mtongani akaja. Mama, mimi nani nataka nyumba. Nikamwambia nyumba hii sio za kwangu, lakini mimi sina mahala, kibele kanipiga hatari. Hapa nilipo sina hata mahala pa kukaa. Sawa, mimi nikabaki nikamwambia hapa kuna nyumba, kuna msichana mmoja kapanga, lakini keshaondoka yeye nesi wa Lugalo, keshaondoka nyumba hiyo kaa. Haya, kakaa. Kakaa kaa, tunaenda tu hivyo hivyo na ukorofi. Na baba yangu mkorofi naye. Basi akakaa. Nasemaje? Mimi nikamwambia ndugu yangu ndio hivyo. Kaja babake mwenye nyumba. Bibi na mpangaji yule pale yule. Mpangaji wako huyu mpangaji wako. Mimi nimempangisha tu. Haya, akakaa. Lakini sio kanunua wala nini. Mimi ndio nimempangisha. Baada ya kumpangisha pale babake ndio nyodo tena. Hata nijui kama mimi mtu.
Nimekuja hapa nilimkuta huyu bibi 2000 ndo nimeingia mahali hapa. Lakini sikujua kama huyu hapa kampangisha yeye huyu. Maana huyu baba kweli mkorofi, alikuwa yeye ni kwa kukaa tu mwenyewe peke yake, hataki mtu akanyage uwanjani. Alisema nyumba kanunua. Mpaka huyu na bibi huyu akasema, yani ukanunua vipi? Akasema sijui, naona mwenyewe ameshanunua, huwezi ukajua maelewana vipi na mwenye nyumba. Lakini aliyetuweka hapa ni Ayoko, sio wenyewe hawa wanaposema pa kwao, hapana.
Mimi kuja hapa na 2013, mpangaji wa kwanza alikuwepo ni kaka yangu anaitwa Saidi Malela. Yeye akaondoka akaniachia mie. Lakini yeye ndo alikuwa anafanya kazi hapo kwa huyo mpangaji mwenzetu upande wa pili huo. Sasa yeye akaondoka akaniachia mimi mji, ikawa sisi kama wapangaji tunaendelea. Na mwenyewe Ayoki alikuwa anakuja, anachukua kodi, anayekukuta nayo ndio yeye anachukua anaondoka. Mara ya mwisho nakumbuka kuja ilikuwepo na 2014 ndio mara ya mwisho kuja. Lakini katika sisi wapangaji kuna mwangalizi yupo anaitwa Baba Shaibu au Baba Mzila, ndio mwangalizi wa maeneo haya, ndio alikuwepo fundi aliojenga majengo haya na yeye kawa ndio mwangalizi wake mpaka leo hii. Na huyu Andrew Kuyayana alikuwa ni mpangaji kama sisi. Kwa hiyo alikuwa anatoa kodi, kwa alikuwa anamtumia kwenye simu anawasiliana, lakini mpaka alipofariki mwenyewe hakuna yoyote ambaye anatoa. Tuna muda mrefu tangia kwa 2014 hakuna aliyetoa kodi, tunakaa tu saa hizi hapa. Yaani sasa sisi hapa tupo tu kama walinzi tunaangalia eneo. Kwa hiyo hapa mwenye eneo hayupo. Sisi wote ni wapangaji. Hao wanasema kwamba eneo ni la kwao, sio la kwao, ni wapangaji kama sisi, na sisi ni waangalizi wa hili eneo lote. Kutoka kule hadi huku ni eneo hili moja la mtu huyu mmoja anaitwa Ayoki.
Kwa jina naitwa Abdalla Kibele, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mtongani. Taarifa hiyo mlioisikia ni kweli, iko kwenye mtaa wangu wa Mtakuja kwa mjumbe wangu Mayaula. Nilipata taarifa hiyo kutoka kwa majirani ambao wanapakana na hilo eneo, na ni kweli nilipita hapo asubuhi, nimejiridhisha kuwa kuna sintofahamu hiyo ambayo nyinyi wenyewe mmeiona, na hatua ambazo nimezichukua kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimewapa barua za wito za kuja kesho saa 4 na nyaraka eneo hilo, kwa sababu nimekuta kuna mawe pale yamepandwa. Lakini kwa taarifa ambazo ziko kwenye hizo familia ambazo kuna hiyo sintofahamu, hilo eneo inavyosemekana mwenye hilo eneo ni mtu ambaye hayuko hapo kwa muda mrefu sasa, ni mwaka wa 14 sasa hayupo hapo. Na mwaka jana Palishafanyika kikao kwenye ofisi hizi kwa viongozi hao waliopita. Sasa mimi awamu hii ni mpya, ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo hatua ambazo nimechukua kwa kuandikia hiyo barua wafike hapa kesho na hizo nyaraka zao, nijiridhishe kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama hilo eneo sasa waliuziwa au walipataje. Lakini ni kweli kuna mawe yamepandwa sehemu hizo nne, pande hizo nne za kiwanja. Lakini kwa historia yule bwana na viwanja viwili kama mlivyoviona kwenye hilo eneo. Kiwanja kimoja anakaa huyo Bibi Dabwala maarufu, na hiko kingine alikuwa anakaa Mzee Bambo ambako sasa hivi ni marehemu, anakaa watoto. Kwa hiyo maamuzi ya kikao cha mwaka jana, serikali ya mtaa waliamua zile familia ziendelee kuishi mpaka mwenyewe atakapopatikana. Sasa leo watu wamekuja kuona kuna mawe yamepandwa, imeleta sintofahamu sana. Kwa hiyo imepelekea hiyo migogoro unayoiona hapo inayoendelea.